Hujambo na karibu sana katika matangazo ya Mizani ya Wiki. Mimi ni Jamaly Hashim nayekuletea matangazo haya kutoka jijini Dar es Salaam. Pametokea mengi sana wiki hii ambayo yametikisa vyombo vya habari katika maeneo yetu mbalimbali, lakini kubwa ni hili ambalo limeendelea kujitokeza. Vita dhidi ya dawa za kulevya nchini imeendelea kushika kasi licha ya kwamba watu walio mstari wa mbele katika mapambano ya dawa za kulevya wakidai kwamba hakuna vita ngumu, hatari na inahitaji kubadili mbinu kila wakati kama ilivyo vita dhidi ya uuzaji na utumiaji wa mihadarati. Lakini kumekuwa na juhudi za kupambana na vita hiyo katika kuhakikisha basi walau tunapunguza kama sio kumaliza. Tangu kuanza kwa vita hivyo katikati ya miaka 90, wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya hapa nchini na kwingineko duniani wamekuwa wepesi sana katika kubadili mbinu ili kukwepa jicho na mkono wa dola. Katika tukio la hivi karibuni, kinara wa mtandao wa biashara za dawa za kulevya alikuwa akisakwa takribani miaka 20 nchini amenaswa, ikielezwa kuwa amekuwa akitumia watu 10 kwa siku kusafirisha dawa hizo ndani na nje ya nchi, na wamekuwa wakimeza na kuzibeba kwa njia mbalimbali. Hakuna ambaye hajui athari za matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana, lakini nguvu inayotumika kuingiza dawa hizo ni kubwa zaidi. Sasa hebu tupate taarifa hii ama kusikiliza yaliyojiri wiki hii, na kisha tukirejea hapa studio ninao wageni wangu ambao nimewaalika katika mjadala huu wa kuangalia kwa namna gani hali ikoje na kwa namna gani tunadhibiti kama sio kupunguza janga hili la dawa za kulevya.
Operesheni mbalimbali zinazofanywa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kuhakikisha wahusika wananaswa, na hapa Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo anaeleza alivyokamatwa kinara wa mtandao huo.
Mamlaka ilimkamata mfanyabiashara kinara wa mtandao wa kokeni katika eneo la Boko, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu pamoja na washirika wake watatu. Huyu mfanyabiashara tuliyemkamata ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya aina ya kokeni. Mtandao wake ni mkubwa na ana watu wengi ambao wanawatumia katika kusafirisha dawa za kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Akaeleza pia njia wanazotumia kusafirisha dawa hizo.
Na mtu mmoja ana uwezo wa kumeza kuanzia gramu 300 hadi 1200 kwa wastani, walio wengi. Lakini wachache wenye matumbo makubwa, hasa wanawake, huwa wana uwezo wa kumeza hadi gramu 2000. Katika ufuatiliaji tulioufanya tumebaini kwamba kwa wiki moja alikuwa ana watu 10 wanaosafirisha dawa za kulevya kwa njia ya tumbo kwenye maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Kabla mtu hajaanza kufanya hii biashara ya kubeba dawa za kulevya, anapewa kwanza mafunzo namna ya kubeba hizo dawa za kulevya. Wanachokifanya, anaweza akafanya mafunzo hata mwezi mzima, wakula chakula kingi, ugali, vyakula vigumugumu, ili tumbo lile litanuke. Na lile tumbo likishatanuka, wakishajua kwamba huyu ana uwezo wa kubeba kilo nyingi au wa kubeba gramu nyingi kwenye tumbo lake, ndipo sasa anapelekwa kwa ajili ya kubeba hizo dawa za kulevya.
Imeelezwa kuwa operesheni za kuwasaka wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya itafanyika katika mashamba zinakolimwa dawa hizo, ambapo mkoa wa Mara ukiongozwa kwa ulimaji wa bangi ikifuatiwa na Morogoro, huku Kilimanjaro kinara wa mirungi, lakini maeneo ya mijini vijiwe havitasalia salama. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Haya mambo hayo baada ya kuweza kukamatwa kinara wa usafirishaji wa dawa za kulevya. Sasa hali ikoje hivi sasa katika taifa letu? Tuko salama ama mipaka yetu iko salama? Kuna wakati fulani Tanzania ikitajwa kuwa lango kuu la kupitisha na kusafirisha dawa za kulevya. Tunaye kamishna hapa tunaye kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya Aretas James Lyimo akiwa ofisini kwake. Tunajiunga naye kwa njia ya mtandao atueleze kuhusiana na hali ikoje hivi sasa kuhusiana na hili tatizo la dawa za kulevya hapa nchini. Kamishna, karibu sana katika kipindi hiki cha Mizani.
Asante sana mtangazaji.
Hebu tueleze kwa ufupi sana hali ikoje hivi sasa juu ya janga hili la dawa za kulevya.
Hali kwa sasa hivi ni nzuri, na watu wengi walikuwa wanadhani, hata mataifa mengine walikuwa wanasema kwamba Tanzania ni lango kuu la kupitisha dawa za kulevya. Lakini kwa kazi kubwa tuliyoifanya mwaka 2023 mpaka hii Januari 2024, hili neno la kwamba Tanzania ni lango kuu la kupitisha dawa za kulevya limekwisha, kwa sababu kazi tuliyoifanya kubwa ya kukamata zile kilo 3,500, kwa sababu kwa sasa hivi zimefikia kilo 3,500.
Kamishna huyo naona mtandao haujakaa sawa sawa, basi ukikaa sawa sawa tutarejea kwake. Alikuwa akieleza kwamba hali iko shwari na juhudi hizo zimeonekana baada ya kufanikiwa kukamata hizo kilo ambazo amezitaja yeye. Lakini siko na kamishna tu, mitambo ikikaa sawa sawa tutarejea kwake. Niko na aliyekuwa kamishna wa jeshi la polisi James Kasusura, na yeye tunajiunga naye kwa njia ya mtandao. Tuone hii mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kudhibiti mambo haya ikoje. Kamishna mstaafu, habari za wakati huu?
Nzuri nzuri sana ndugu yangu, nzuri sana.
Umeona juhudi za serikali za hivi karibuni katika kupambana na kukamata hao watu ambao wanajihusisha na biashara hiyo ya dawa za kulevya. Kwa uzoefu wako unaonaje juhudi hizi za serikali kwanza?
Lakini kwa kweli, kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kwa uzoefu wangu kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi hii nzuri ambayo imefanyika katika wiki mbili tatu hizi zilizopita. Kwa uzoefu wangu bila utashi wa Mheshimiwa Rais kazi hii haiwezekani. Kwanza, kazi hii haiwezekani kwa sababu wale samaki ni wakubwa, wana nguvu kubwa kabisa kabisa. Lakini pia nitoe pongezi kwa watekelezaji wake pamoja na Kamishna Jenerali huyo ambaye anaongoza vita hii. Ni vita ngumu sana sana sana. Watekelezaji hawa kwa uzoefu wangu, kwanza lazima wawe na sifa mbili kuu. Lazima wawe na sifa mbili kuu. Kwanza, wasiwe waoga katika utekelezaji wa majukumu haya. Ni magumu sana vita hii, watu wengi hawawezi kuelewa ugumu wa vita hii. Vita hii ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo lazima wasiwe waoga kabisa kabisa. Lakini la pili, hawa watekelezaji wa zoezi hili au vita hii lazima wasiwe na tamaa, kwa sababu kilo moja unaambiwa, kwa mfano kama hiyo, mtu mmoja anabeba kilo moja, mwingine mpaka kilo mbili. Hayo ni mamilioni mengi ya fedha, mamilioni mengi ya fedha. Sasa kama kuna hawa watekelezaji au wapiganaji wanaongoza vita hii akiwa na tamaa, vita hii inaweza ikawa ni ngumu sana sana sana. Kwa hiyo uwezekano wa kufanikiwa unaweza usiwe ni wa mzuri. Sasa kwa kweli mimi nawapongeza sana mpaka hapa walipofikia, wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri kabisa kabisa, na jenerali, kamishna jenerali kwa kweli nampongeza kwa hili zoezi ambalo ni gumu sana sana kwa uzoefu wangu nilio nao.
Asante sana James Kasusura kwa maoni yako na mtazamo wako. Nitarejea kwako na vile vile nitarejea kwa kamishna jenerali huyo James Lyimo, jina lake la kwanza akijulikana kama Aretas James Lyimo, majina yake matatu hayo. Nitarejea kwake, huyo ndo kamishna wa mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya, kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, ili kuendelea zaidi baada ya kupata utangulizi kidogo, japo mtandao ulitusumbua. Sasa nirejea hapa studio, ninaye Dr. Ave Maria Semakafu. Yeye ni daktari lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya maendeleo na mambo ya kijamii. Umeona juhudi hizi za serikali, lakini vijana wanaendelea kuathirika. Vita hii ni kubwa.
Nashukuru sana kwa kuhusishwa katika uchambuzi wa mada hii, hasa ukichukulia kwamba wakati nafanyia digrii yangu ya tatu nilispecialize kwenye kuangalia hali ya vijana adolescent, afya yao na livelihood yao. Na tatizo kubwa ni kuathirika na madawa ya kulevya. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana ambalo tunalo hapa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba nimeweza kuhusika. Lakini kabla ya kuanza kuchangia chochote niweze vile vile kutoa pole kwa Watanzania, manake mafuriko bado yanaendelea kuwa ni issue na Mungu azidi kutunusuru. Tunajua tulikaa na ukame, tukaomba mvua imekuja, lakini yote heri, Mungu atubariki tuweze kuvuka salama. Sasa ikija kwenye madawa ya kulevya, kwa kweli umekuwa ni mtihani mgumu na ambao unaendelea. Na mimi nishukuru sana, nimefurahi kwa mwenzangu ambaye ameongelea kwamba inahitaji utashi wa serikali, wa kiongozi mkuu, amiri jeshi mkuu, utashi wake wa kuruhusu kazi zifanyike. Kwa sababu hii kazi ni ngumu. Nadhani tumeona hapo nyuma kumekuwa na attempt za kutaka kushughulika, unakuta ni kama nchi nzima inazizima. Manake unakuta kila anayetajwa mpaka na huyu aliyoko pembeni yako yumo. Sasa kidogo inatia, inaona kwamba inatingisha, ni kitu kigumu sana. Tuangalie mambo yanavyoendelea Marekani ya Kusini. Yaani serikali zipo picha, wanaoendesha nchi ni wababe wa madawa ya kulevya. Sasa na sisi hapa kwetu hicho kitu kimekuwa ni tatizo. Lakini mimi bado ninadhani kwa utashi ule ule ambao anao Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kwa kutambua kujitoa kwa wenzetu wanaoongoza hayo mapambano. Kujitoa, manake ile ni kazi ya kufa na kupona. Walioko kwenye hii mitandao ni wauaji. Kwa hiyo jinsi ambavyo wanaenda kuua watoto na madawa yao ya kulevya, lakini vile vile silaha za moto kwa yoyote atakayeingilia kwenye utaratibu wao. Sasa nilikuwa ninatamani vile vile sekta tofauti za serikali ziwe zinasomana. Zinasomana kwa nini? Tunapoambiwa vinara wa usafirishaji, hizi bandari bubu zilizojaa hizi ndio tatizo linapoanzia. Manake unaweza ukasema pale airport zimewekwa x-ray, watu wakifika watamulikwa, watafanya nini? Haya, twende huko Kigamboni, kuna bandari bubu ngapi? Twende Pangani, twende Bagamoyo, kuna bandari bubu ngapi? Twende mpaka kule Tanga, kuna bandari bubu ngapi? Ndio hizo zinazoingiza. Sasa mimi nafikiria kama tutaweza kutengeneza utaratibu ambao system zetu zitasomana. System yani idara mbalimbali zitasomana. Ingekuwa kazi rahisi sana kwa hawa waliopewa dhamana ya kuhakikisha wanazuia na kupambana, ikawa nyepesi.
Mifumo isomane, una maana gani?
Mifumo isomane. Tunazo hizo bandari bubu. Kuna wenzetu wa TRA wako huko. Kuna wenzetu serikali za vijiji wako humo. Manake hapo ninaposema siongelei tu kwa serikali. Sisi ndio wenye majirani zetu wazungu wa unga, manake wanaitwa wazungu wa unga, sijui kama jina limebadilika siku hizi. Unajua kabisa huyu jirani yangu mambo yake hapa hayaeleweki. Lakini wote kimya, manake utakuta ndio mfadhili mkubwa hapo mtaani, ndio mfadhili mkubwa kanisani. Kwa hiyo kwa ile kitu ni rafiki wa kila mtu.
Sawa.
Kukiwa na shughuli msikitini yupo, kukiwa na shughuli kanisani yupo, kukiwa na ya jamii yupo. Yani ni kitu cha namna hiyo. Vijijini kule umeona mmoja kaenda kukamatiwa kijijini huko, wale wote wanajua huyu mwenzetu huyu haeleweki eleweki, lakini kwa ajili ya hela kimya.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndio aliyosema inabidi watu wanaoingia kwenye huu mpambano tamaa ipungue.
Tamaa ipungue. Tunaye kamishna hapa jenerali wa kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa. Kamishna, uko tayari? Sawa basi, mitambo ikikaa tayari tutajiunga naye ili kuweza kuona hizo bandari bubu wanadhibiti vipi, lakini twende kule kwa James Kasusura, aliwahi kuwa kamishna wa msaidizi wa jeshi la polisi. James Kasusura, umemsikiliza Dr. Ave Maria Semakafu kuhusiana na hizo bandari bubu ambazo nazo zinatumika kama njia za kusafirisha na kupenyeza hizo dawa za kulevya. Hili uliliona wakati ule ambapo na wewe ulikuwa katika operation hizo?
Ni kweli kabisa. Mara nyingi hawa watu ni wajanja sana, hawapitishi katika njia zile formal, zile za kawaida ambazo tumezizoea. Mara nyingi hizo njia bubu ndio hasa wanazitumia vizuri sana na wanajua kuzitumia. Lakini kama tulivyosema hapo awali kwamba hawa wahusika wana nguvu kubwa za kiuchumi, ni rahisi kuteka Kukamata kijiji, kukamata viongozi wa kijiji, kukamata viongozi wa wilaya, kukamata viongozi wa mkoa na kadhalika na kadhalika. Hawa watu wana nguvu kweli kweli za kiuchumi. Kama dada alivyosema hapo, hawa watu wanaweza kuingia mahali popote kwa mtu yeyote yule. Kwa hiyo kwa kweli kusomana kwa systems zetu za kiserikali kuanzia bandari, airports, vijiji, serikali za vijiji, kwa sababu hawa watu tunaishi nao, tunawajua, kwa sababu ni jirani yangu, ni jirani yako, ni jirani yake, na hawa watu ndio wanaojifanya wafadhili wakubwa wa shughuli zetu hata za kiserikali. Unakuta wanaingiza mikono kwenye shughuli za kiserikali, kwenye shughuli za vyama vyetu vya siasa, kwenye shughuli za dini. Wapo ndio wafadhili wakuu. Na wewe ukijaribu kumgusa huyu, usishangae kijiji kizima au kanisa zima wakaja juu, wewe ni mbaya, wewe ni mnafiki na kadhalika na kadhalika. Sasa hii si vita rahisi, ni vita ngumu ambayo kwanza elimu itolewe kwa watu wote. Wa elimu mpaka sasa hivi mimi naona elimu bado haijatolewa kwa kiwango kinachostahili, ili mtu wajue kabisa. Kwa mfano, Kamishna Jenerali niliona walipokamata yale madawa Kigamboni, Iringa, almost karibia kilo 3,000. Kilo 3,000 maana yake ni karibu kanta nzima, ni karibu tani 3. Na alijaribu kutoa mahesabu ya haraka haraka kwamba dawa hizi zingeweza kuathiri Watanzania karibu milioni 72. Sasa sisi tuko milioni kama 62 hivi. Sasa kama inaweza ikaathiri watu zaidi ya milioni 70, maana yake ni kwamba karibia Watanzania wote tungeweza kuathirika kwa namna moja au nyingine, wengine kwa vikubwa zaidi na wengine kwa kiasi, wengine na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona athari za dawa hizi ni kubwa kubwa sana. Sasa elimu
Asante sana, asante sana, asante sana Kasusura, tutarejea kwako, baki hapo hapo.
yeah.
Kamishna Jenerali yuko sawasawa hivi sasa, mtandao wetu umekaa vizuri, turejee kwake ili tuweze kumsikiliza na yeye, kwa sababu kuna hoja ambazo mmezisema nyie kuhusiana na maeneo mengine ambayo mmedai kwamba ni bandari bubu, dawa hizi zinapitishwa na mkasema kwamba lazima mifumo isomane ili kuhakikisha basi tunadhibiti ama tunaondoa kabisa tatizo hili. Kamishna, tunarejea kwako sasa.
Asante sana.
Ulikuwa unaeleza mwanzo kuhusiana na hali na juhudi hizo ambazo mmefanya za kukamata. Tuanzie hapo, alafu kuna swala lingine ambalo limeibuka katika mjadala wetu nitakuuliza.
Asante sana. Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kuanzia mwaka 2023 imeongeza kasi katika operesheni zake kuhakikisha kwamba tunakamata dawa za kulevya ili kuhakikisha kwamba mitandao yote mikubwa tunaikamata na yote tunaimaliza. Na ukijaribu kuangalia malalamiko ya wananchi walio wengi kipindi cha nyuma, walikuwa wanalalamika kwamba wanakamata wafanyabiashara wadogo tu, wafanyabiashara wakubwa hawakamatwi. Sasa hivi tumejikita kuhakikisha kwamba tunalenga wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya, lakini pia wakulima wakubwa wa dawa za kulevya aina ya bangi pamoja na mirungi. Na ndicho tunachokifanya sasa hivi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaua mitandao yote ili Tanzania isiwe lango la kupitisha dawa za kulevya za viwandani pamoja na dawa za kulevya za mashambani. Na ndicho tunachokifanya sasa hivi. Kwa mfano, mtandao mkubwa ambao tumeumaliza mwezi wa 12 kwa kukamata kilogramu 3522 za heroini pamoja na methamphetamine. Ni mtandao mkubwa ambao ulikuwa unalisha Tanzania nzima pamoja na nchi za nje. Huyo alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo sasa baada ya kumaliza huo mtandao, ina maana dawa za kulevya kuingia tena Tanzania kwa sasa ni ngumu sana. Na hata kama zitaendelea kuingia, zitaendelea kidogo kidogo zinazotoka kwenye nchi nyingine ambako wanaendelea kufanya hiyo biashara. Lakini pia mmesikia jana tumetangaza mtandao mwingine mkubwa wa kokeni Ambao ulikuwa unafanya biashara ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na kama nilivyoeleza, uchunguzi tuliofanya tukabaini kwamba huyu mfanyabiashara kwa wiki moja alikuwa na uwezo wa kusafirisha watu 10 kwenda nchi mbalimbali katika kupeleka dawa za kulevya kwa njia ya kumeza. Lakini huu mtandao pia na wenyewe tumeumaliza. Kwa hiyo mpaka kuja kuibuka mtandao mwingine tena kufanya biashara kama hiyo ni ngumu, kwa sababu sisi tunaendelea kufuatilia, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunabaini mitandao mapema kabla haijakomaa, kwa sababu huyu ambaye tumemkamata na tumemtangaza jana ni mfanyabiashara mzoefu ambaye alikuwa anafanya biashara hiyo toka mwaka 2000, ametafutwa ndani ya miaka 23 bila kukamatwa, na anaendelea kufanya biashara zake na yupo Tanzania, na wengine wanaendelea kusafirisha dawa nje ya nchi. Lakini mbaya zaidi anatumia vijana wetu kumeza zile dawa, na wengi wengine wamefariki, wengine wamekamatwa nchi za nje huko wamefungwa China, Msumbiji, nchi mbalimbali, India huko, wengi wamekamatwa na wako kwenye vifungo sasa hivi. Lakini wengine pia wamefariki baada ya dawa hizo kupasuka ndani ya tumbo. Lakini pia baada ya kumkamata, mbaya zaidi, kuna Mtanzania mmoja kijana mdogo tu ambaye alikamatwa katika nchi ya Msumbiji, akawekwa ndani, akafungwa miaka 5, ameachiliwa, na akawa amemtumia message anaomba kwamba amtumie nauli aweze kurudi Tanzania, lakini tayari tulikuwa tushamkamata. Kwa hiyo unajikuta unaona vitu kama hivyo kwamba vijana hawa wa Kitanzania wanaoenda nje wanatumika kama punda, tena mbaya zaidi wanawaita ni punda. Yaani ule ubinadamu unaondoka kwa mtu mmoja kwenda kutajirika. Wa Tanzania vijana wanaitwa punda, kwamba wao ndo wanamezeshwa zile dawa, wanazisafirisha bila kujali afya yao, bila kujali kama wale watu zinaweza zikapasuka na wakawa wamefariki.
Kamishna sasa,
Lakini kibaya zaidi ndio.
Kamishna Jenerali, haikuwa rahisi kufikia hatua hiyo ya kumkamata.
Kwa hiyo mitandao hii mikubwa
Haikuwa rahisi kufikia hatua hiyo kumkamata. Ilikuwaje kuwaje?
haikuwa rahisi.
Hawezi kusema.
Na Watanzania wakisikia kwamba mtu ametangazwa ni mfanyabiashara mkubwa, wanadhani kazi ndogo. Ni kazi kubwa sana, inahitaji gharama, inahitaji akili, inahitaji weledi, lakini kubwa zaidi inahitaji uzalendo na uaminifu. Kwa sababu wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya wanaamini wana uwezo wa kumnunua Mtanzania yoyote, mtu yoyote kwa ngazi yoyote, kutokana na nguvu yao ya fedha, kutokana na utajiri walionao.
Sahihi kabisa.
Sasa hawa kutokana na kwamba wanaamini wanaweza wakamnunua mtu yoyote, ndicho wanachokifanya, wakiamini pia na hii biashara wataifanya kwa uhuru na kuendelea kutumia Watanzania kama punda, kama sehemu ya wao utajiri. Lakini hii operation tumeifanya kwa weledi kwa muda wa miezi 3 tu. Mtu ambaye alikuwa anatafutwa kwa miaka 23, sisi tumeweza kumtafuta kwa miezi 3 na tukampata tena kwa ushahidi mzuri akiwa na dawa za kulevya aina ya kokeni, lakini pia na mshirika wake ambaye alikuwa kijijini Mbeya huko, ambapo naye pia alikuwa na hizo dawa za kulevya aina ya kokeni akiwa anasafirisha kupeleka kwenye maeneo mengine na kusambaza kwenye maeneo mengine nchini Tanzania. Na wote tumewakamata, na huyu tulikuwa tunamtafuta sana kwa sababu baada ya kumkamata huyu, ina maana huo mtandao wa kokeni utakuwa umeisha kutokana na kwamba hakuna mwingine ambaye alikuwa anaagiza hizo dawa.
Sawa sawa.
Na sasa hivi tunachoendelea nacho, na ndio maana tuwaweke sawa Watanzania, hatujatangaza jina na kadhalika kwa sababu muda wake bado. Atatangazwa pale atakapokuwa mahakamani, wanaweza kachukua. Sasa hivi tunachokifanya ni kutafuta wale washirika wake walioko kwenye nchi nyingine, pamoja pia na wengineo ambao wanashirikiana nao katika kufanya uhalifu huo, kwa sababu ni uhalifu wa kupangwa unaovuka mipaka. Ukikimbilia kutangaza jina, ina maana wengine pia utawapoteza.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa labda mmebaini kuna baadhi ya viongozi wa kijiji, hata viongozi wa juu walikuwa wakishirikiana naye katika hiyo operation ya miezi mitatu ambayo mlifanya.
Kama nilivyosema kwamba huyu ndio kinara wa dawa za kulevya, ndio mfanyabiashara halisia ambaye ndio alikuwa anafanya hiyo biashara, na tulikuwa tunamtafuta yeye na tumefanikiwa kumkamata baada ya miaka 23 ambayo ametafutwa hata kabla mamlaka hii haijaanzishwa. Huyu alikuwa anafanya biashara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo yeye tumempata na yeye ndio muhusika. Lakini kuhusiana kwamba na watu wa serikali kuhusika naye bado hatujagundua hilo, lakini pia upelelezi unaendelea, na pale itakapobainika yoyote yule anayehusika na huu mtandao, sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu sheria, hamna sehemu yoyote sheria inayotamka kwamba mtu ukiwa kiongozi wa serikali ushiriki uhalifu. Kwa hiyo hata kama kuna mtu ambaye atakuwa anashiriki au ana uhusiano naye katika biashara hii ya dawa za kulevya, naye pia sheria tutamkamata, tutamchukulia hatua za kisheria.
Umetaja vijana ambao wamekamatwa katika mataifa yetu, katika mataifa ya nje. Tunaweza kujua mpaka hivi sasa idadi ya vijana ambao wanashikiliwa kutokana na kujihusisha na biashara hii ya dawa za kulevya?
Idadi ni wengi. Ukienda China, hata pia kuna uchunguzi uliofanyika kule kwenye magereza ya China kuhusiana na vijana waliokamatwa kule, na wao pia walitaja ni nani aliwamezesha hizo dawa kwa ajili ya kupeleka kule. Walitaja na walimtaja huyu mfanyabiashara. Na kwenye mitandao, hata ukiangalia kwenye mitandao huko ukigugo, utakuta pia kuna barua pia ziliandikwa na wafungwa waliofungwa nchi za nje wakitaja kwamba aliyewapa dawa za kulevya, aliyewamezesha na kusafirisha kwenye mataifa hayo, utakuta yeye pia anatajwa. Kwa hiyo ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo wako vijana wengi ambao wamekamatwa nchi mbalimbali. Na kwa kuwa ni swali la haraka nilikuwa bado sijachukua hizo detail, lakini tunazo idadi ya waliokamatwa, idadi ambao wamefungwa na walioachiwa. Kama nilivyotoa mfano kwamba Msumbiji kuna kijana mmoja alifungwa miaka 5 na ameachiwa, alikuwa anaomba nauli ya kuweza kurudishwa nchini Tanzania.
Asante sana kamishna, tutarejea kwako hivi sasa. Hebu tupumzike kidogo. Kipindi hiki ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Jamaly Hashim. Tunaangazia janga hili la dawa za kulevya, lakini taarifa nzuri ni kwamba kinara ambaye anahusika na mtandao wa kusafirisha dawa hizi za dawa za kulevya ametiwa mbaroni na uchunguzi zaidi ukiendelea. Siku sio nyingi atafikishwa katika vyombo husika ili kuchukuliwa hatua. Mimi ni Jamaly Hashim naikuletea matangazo haya kutoka jijini Dar es Salaam. Hebu nimeze mate kidogo na kisha nitarejea katika kipindi cha Mizani ya Wiki. Kana tumerejea, mada yetu mezani ni vita dhidi ya dawa za kulevya nchini ambayo imeendelea kuchukua sura mpya kila kukicha. Wale watu ambao wako mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya wakidai kuwa hakuna vita ngumu kama hii, hatari na inahitaji kubadili mbinu kila wakati ili kuweza kudhibiti ama kuzuia. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia juhudi hizo za kupambana na usafirishaji na uingizaji wa dawa za kulevya zikichukuliwa na kinara wa usafirishaji wa dawa hizi amekamatwa, ametiwa mbaroni, uchunguzi ukiwa unaendelea. Tunaye kamishna jenerali wa mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Aretas James Lyimo. Vile vile naye Dr. Ave Maria Semakafu, mchambuzi wa masuala ya kijamii. Naye James Kasusura alikuwa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Tunaendelea hivi sasa na kamishna jenerali alafu tutarejea hapa studio na tutaenda vile vile kwa Kasusura ambaye tuko naye kwa njia ya mtandao. Mheshimiwa kamishna, kuna hoja ambayo iliibuka muda mfupi tu wakati tumeanza mjadala wetu, na hasa ni kuimarisha maeneo ya bandari bubu, kuimarisha usalama na ulinzi maeneo ambayo yanatumika kama bandari bubu, kwa sababu ni vile vile ni maeneo ambayo yanatajwa kwamba ni sehemu ambazo zinatumika kusafirisha dawa za kulevya. Kwa namna gani basi mmejipanga ili kuimarisha mifumo ya maeneo hayo ili kuzuia usafirishaji wa dawa hizo?
Asante sana. Katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti uingiaji na utokaji wa dawa za kulevya, tumeanza kudhibiti mipaka rasmi na tumefanya ziara katika mipaka yote iliyo rasmi ili kuhakikisha kwamba tunafahamu changamoto zilizopo zinazosababisha uingiaji na utokaji wa dawa za kulevya nchini Tanzania. Na tumeshabaini changamoto hizo na hatua za makusudi zimeanza kuchukuliwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kununua skana kwenye mipaka yote iliyo rasmi ili zile dawa za kulevya zinazosafirishwa kwa njia ya magari, kwa njia ya kuchanganywa kwenye mizigo kwenye magari makubwa, hizi semi trailers, inabainika kupitia skana ambazo zitawekwa kwenye mipaka yote iliyo rasmi. Kwa sababu pia tumebaini kwamba wafanyabiashara wengi wa dawa za kulevya ikiwemo dawa za mashambani pamoja na dawa za viwandani, wanachokifanya wanachanganya zile dawa na bidhaa mbalimbali ambazo zinasafirishwa kihalali na kuweza kuzipitisha kuingiza nchini Tanzania na nyingine kutoa Tanzania kuingiza nchi za nje. Kwa hiyo kwamba kwenye hilo eneo ndo tunataka kwanza tuhakikishe kwamba tunalifunga. Then baada ya hapo tutaendelea na vile vichochoro Vya mipaka, kutokana na kwamba tuna intelijensia iliyo nzuri, tutabaini maeneo yote ambayo ni mipaka bubu wanayopita kusafirisha dawa za kulevya ikiwemo mirungi, bangi pamoja na hizi heroin ambazo ndizo zinasafirishwa kwa wingi. Lakini kwa kokeni inasafirishwa kwa kiasi kidogo sana kutokana na kwamba usafirishaji wake mara nyingi unatumika kwa njia ya kumeza au kuficha kwenye maungo, kutokana na kwamba uhitaji wake kwenye nchi mbalimbali si wa kiasi kikubwa kama ilivyo heroin na hizi dawa nyingine kama methamphetamine. Na baada ya kumaliza hilo eneo, sasa hivi tunachoendelea nazo ni kuimarisha pia katika viwanja vyetu vya ndege ambavyo na vyenyewe ni vipenyo ambavyo vinatumika katika kuingiza na kutoa dawa za kulevya nchini. Na tayari tushafanya kikao na mafunzo katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, lakini pia pameshaimarishwa, pamewekwa skana za kisasa ambapo hakuna mzigo wowote unaweza ukapita pale, hata ukichanganya dawa ya kulevya kidogo kiasi gani, hata kama ni gramu moja lazima itabainika. Lakini uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro na wenyewe pia juzi mwaka jana mwezi wa 10 huko imewekwa skana pia mpya nzuri ya kisasa, na pale pia ambapo ndio walikuwa wanatumia zaidi kupitisha pia dawa za kulevya pale, kwa sasa hivi hakuna tena uwezo wa kupitisha dawa za kulevya kwa kuficha kwenye mizigo, kwa sababu skana ile ni ya kisasa, hata ukiweka gramu moja itaonekana. Kwa hiyo tunaimarisha hii mipaka na vipenyo rasmi. Baadaye tutaenda zaidi kwenye vipenyo vya mipakani, lakini pamoja na kwamba hatujaenda kwenye vile vipenyo ambavyo sio rasmi, bado tuna intelijensia tunaendelea nayo ili kubaini vipenyo vyote visivyo rasmi vinavyotumika kuingiza na kutoa dawa za kulevya, na tayari tutafanya operation katika maeneo yote. Na moja ya operation tulizozitangaza kwa mwaka huu 2024, mojawapo ni kwenye hivyo vipenyo visivyo rasmi ambavyo baadhi yake tushavibaini na tunajua pia mbinu ambazo wanatumia kusafirisha hizo dawa za kulevya. Na ndugu mtangazaji, muda si mrefu utaanza kusikia watu tunawakamata kupitia kwenye hivyo vipenyo.
Vita hivi ni ngumu sana kamishna, na inahitaji kujitoa kwa ajili ya wengine. Kuna vitisho vyote hivi sasa mpaka hivi sasa umeweza kuvipokea ama hata kutumiwa meseji kwa namna yote? Kwa sababu hawa watu ni una dili ama unajihusisha na watu wenye nguvu ya pesa, ushawishi.
Vita ni ngumu, vita inahitaji gharama kubwa, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anatusapoti kwa asilimia kubwa na ameweza kutoa fedha, tumeweza kununua hiyo mitambo ambayo ni scanners kuweka kwenye viwanja vya ndege, kuweka kwenye mipaka ili kuhakikisha kwamba dawa za kulevya haziingii. Lakini anatutia moyo sana katika kuhakikisha kwamba tunafanya hii kazi kwa nguvu na kwa weledi, lakini pia kwa uaminifu mkubwa. Na ndio maana unaona tunaifanya kwa kujiamini kutokana na kuwa na support ya serikali kuhusiana na operesheni hizi. Lakini pia sisi tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Waziri Mkuu anatutia moyo sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa katika kuhakikisha kwamba tunafanya hii operation kwa moyo, kwa kujiamini, na akituhakikishia kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atatutisha, atatugusa katika operesheni hii. Pia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana anayesimamia mamlaka hii, Mheshimiwa Jenista Mhagama, naye anatutia moyo akisaidiana pia na Katibu Mkuu Mheshimiwa Jonas, Dr. Jonas James Jonas katika kuhakikisha kwamba operesheni hii tunaifanya kwa weledi. Lakini pia katika operesheni tulizozifanya vitisho vipo, kwa sababu watu wengi kwenye vichwa vyao wanaamini kwamba wauza dawa za kulevya ni watu hatari, ni watu wanaodhuru, ni watu wanaoua. Kwa hiyo wengi wanatuma message, wengi wanatupigia, wanatutisha, wengine wanasema kwamba kutokana na kazi tunazozifanya mwezi wa pili hautafika, tutakuwa tushauawa. Lakini sisi kama mamlaka tuna maafisa wenye weledi, wenye kujiamini, na sisi sio waoga. Niwahakikishie Watanzania kwamba sisi mamlaka sio waoga, tunafanya hii kazi kwa kujiamini kabisa, na tukiamini kwamba hakuna kwanza mtu yoyote ambaye anaweza katununua, lakini pia hakuna yoyote ambaye anaweza katudhuru. Na yoyote ambaye anafikiria kufanya hivyo, tumuombe tu kwamba anachotakiwa kufanya ni kuacha biashara ya dawa za kulevya na si kufikiria vinginevyo, kwa sababu tuna maafisa wenye weledi, wenye mafunzo. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, sasa hivi tuna vifaa vya kisasa, hata wale wanaofanya biashara baharini kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuwaona, tuna uwezo wa kuona shughuli zinazofanyika kule na tunaweza kwenda kule baharini. Sasa hivi tuna vyombo vya kuweza kufika baharini. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna uwezo wa kuingia baharini. Unasikia meli huko, boti inasafirisha dawa za kulevya, lakini huna uwezo wa kuifikia. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuifikia huko huko baharini na kuwakamata. Lakini pia walikuwa wakishaingiza katika nchi kavu, tulikuwa hatuna uwezo wa kuwakamata. Sasa hivi tuna vifaa vya kisasa, na ndio maana umeona hizo tani 3.5 tulizozikamata tumeweza kuzifikia zikiwa tayari zishaingizwa kwenye nchi kavu, jambo ambalo hata ukiongea na mataifa mbalimbali Wanaamini kabisa dawa za kulevya zikishatoka baharini na kuingia nchi kavu kuzikamata ni ngumu. Lakini hichi kiasi kikubwa tulichokikamata baada ya vipimo vya mkemia mkuu wa serikali, baada mwanzoni tulitangaza ni kilo 3182, lakini baada ya vile vipimo vya mkemia mkuu wa serikali ambaye ndio mwenye dhamana ya kutoa vipimo halisi imefika 3522, tani 3.5.22. Kwa hiyo ukiona hilo ni jambo kubwa, na watu pia wanashangaa tumekamataje dawa kiasi kikubwa kiasi hicho tayari kishatoka baharini kimeingia nchi kavu. Ni kutokana na vifaa vya kisasa tulivyonavyo sasa hivi, lakini pia mafunzo na weledi na ujasiri wa watendaji tulionao, watumishi tulionao katika mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Lakini kikubwa ni uaminifu, kwa sababu wale pia wangeweza wakanunua wakaamua kufanya chochote, kwa sababu hawa wafanyabiashara wakubwa wanaamini wana uwezo wa kumnunua yoyote, wana uwezo wa kufanya chochote. Lakini kwa sasa hivi na kwa safari hii na kwa operesheni hizi hilo haliwezekani. Tutahakikisha kabisa hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanapumulia carbon dioxide badala ya oxygen.
Asante sana, tutarejea kwako Kamishna James baada ya kutoa maelezo hayo. Nirejea hapa studio alafu tutaenda nje kule tena kwa James Kasusura. Dr. Maria umemsikiliza tena, ni kijana bado mdogo asiye mwenye umri takriban 45 46 hivi, lakini akionekana amejiamini kutokana na kazi ambayo amekabidhiwa na Mheshimiwa Rais.
Sana wowote ule.
Kazi hii ni vita kubwa, lakini unaona dhamira yake na namna anavyozungumza kujiamini. Alichoeleza una mtazamo gani?
Kwanza labda nirudi kwako kwa hiyo ya kusema ni kijana anayejiamini. Wakati tunapata uhuru, ukitazama wale waliokuwa wanatuendeshea harakati za ukombozi, wote walikuwa vijana. Kwa hiyo umri sio kigezo cha kutoa, badala yake uzalendo ndicho kitu ambacho kinaweza kikaongoza jambo lolote, na hasa ya mambo nyeti.
Si kigezo.
Mimi nishukuru sana kwa maelezo ambayo ameyatoa na huu mpambano ambao umetokea. Na kubwa ni kwamba wote tuelewe cocaine hailimwi Tanzania. Cocaine hailimwi Tanzania. Tanzania inatumika kama ushoroba, inatoka huko inakolimwa inakuja Tanzania alafu inaanza kusambaa. Ndio maana tuliitwa, hii ndio conduit kubwa sana ya kusambazia ulimwenguni madawa ya kulevya. Sasa hicho ni kitu ambacho vile vile nadhani kwa wenzetu ambao wapo wanaratibu hii shughuli ni jinsi ya kuangalia jinsi gani watazuia uingiaji, na ndio maana mimi mwanzoni niliongelea hizi bandari bubu, kwa sababu kwingi tetesi zinazokuja ni kwamba unakuta huko maeneo ya Kigamboni kuna wakati inakuwa kama vita ni nini, kuna kitu sijui mapikipiki yanatoka yanakuja kupakia yanaondoka, ukienda Kunduchi yanapakia yanaondoka. Wanachopakia hicho na ambacho kinalindwa na bunduki ni kitu gani? Kwa hiyo ni jambo hilo.
Sawa sawa.
Lakini pili, kwa kweli kwa taifa letu imeshakuwa janga. Swala tulikuwa tunajulikana ni uchochoro, lakini sasa hivi athari kwa vijana wetu imekuwa kubwa sana sana. Na kama kokaini inaingia kwa kiasi kikubwa hicho katika mihadarati yote, kokaini kwa kweli ni kiboko. Heroini inapatikana kwa urahisi na madhara yake sio makubwa sana, na ndio inayopatikana watumiaji wengi. Lakini sasa kama tani 3 plus za kokaini, hali ni ngumu sana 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 katika jamii yetu.
Sawa.
Sasa nini kiendane? Mimi mwanzo niliongelea ningependa mifumo isomane. Bahati nzuri mimi umri wangu umesogea. Niliishi tangu enzi zile za chama kimoja, naweza nikasema enzi zile tunapatapata Azimio la Arusha. Tulikuwa na utaratibu wa nyumba kumi. Katika ule utaratibu wa nyumba kumi, kila mgeni akifika lazima taarifa itolewe, mgeni akiondoka vile vile taarifa itolewe kwamba ameondoka na ajulikane ni nani. Sasa hivi Tanzania imekuwa holela. Kwa hiyo huo uholela ndio ninachosema, huyu jamaa kakamatwa hapo Boko. Boko wale majirani zake hivi kweli walikuwa hawaoni kwamba pana activities ambazo hazipendezi hapo around? Walikuwa wanaona, lakini utaratibu, bwana mambo yake. Umenielewa? Mambo yake. Kwa hiyo sasa hivi kila jambo, kila mtu sio lake, linabakia kuwa la nani? Na hii ndio tunaongeza mzigo mzito sana kwa wale wenye dhamana ya kusimamia hilo jambo. Amekaa pale kamishna jenerali na vijana wake, ingekuwa rahisi sana kama kuna njia, mimi naona kwa jirani yangu hapa kuna nyendo zisizopendeza, nikatoa taarifa.
Ukitoa taarifa wao itakuwa rahisi kuja kufuatilia, na naeleza kitu ambacho ninakiona ni 1, 2, 3 havieleweki. Ninakumbuka hata wakati wa awamu ya 5 kuna kiasi fulani huku Mbezi Beach kuna nyumba zilikamatwa kamatwa, lakini mambo yote yakafukiwa, ikawa ndio mwisho wa hadithi. Kwa hiyo mimi nadhani tuangalie, ninaposema kusomana, hili limekuja, watu wamekamatwa Boko, Dar es Salaam, jijini, mahali pa wazi kabisa. Mwingine kaenda kukamatwa Mbeya kijijini, uongozi wa kijiji upo, kila kitu kipo. Sasa je, tunawajibikaje sisi kama raia wa Tanzania kushiriki katika mapambano? Hicho ndio kikubwa ninachokiongelea. Je, sisi tunashirikije kuhakikisha hii mamlaka inaweza kufanya kazi? Nisidanganye, peke yao hawawezi kufanya kazi.
Sawa sawa. Lazima utoke.
Watakuja, mimi nitazuia, kwa sababu ninaona hapo nyumbani kwetu labda ni mdogo wangu, ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ni nani yangu, nitamlinda, si ninakula bure. Tuna enjoy, tunakula bata, atahakikisha katutuliza, wanaitwa watoto wa mjini wanaita kutuliza. Ametutuliza wote, tutakuwa kila mtu na magari, maisha yamependeza. Lakini je, tutatokaje tuweze kusaidia vile vile mamlaka? Mimi ningeomba kwa Kamishna Jenerali waangalie vile vile jinsi ambavyo wataweza kuweka elimu ya uraia ambayo itawezesha na wao waweke ni jinsi gani wananchi wanapohisi kitu ambacho sio cha kawaida waweze kutoa taarifa huku wakiwa wamelindwa identity zao. Manake hicho ndo kama anavyosema wao wana ulinzi. Lakini huyu mtoa taarifa huku itakuwa ni shida. Kuna watu wanaona, anakuambia baba asiyetaka kuishi nani? Kwa hiyo inabidi afunge mdomo tena, anaweza hata akaamua akajipa likizo, aondoke kabisa hapo kwanza, hawa watu wamalizane na jukumu lao ili arudi. Kwa hiyo kidogo hali ni ngumu ambayo inahitaji ushirika wetu. Sasa mimi nilikuwa nafikiria jambo la kwanza tuangalie ule utaratibu ambao sawa tuna posti kodi sawa, tungerudisha ule utaratibu tuliokuwa nao ambao mimi ndo nitauita ni wa kiserikali ya mtaa. Pale mtaani tuweze kufahamiana sisi ni akina nani na vitu gani vinafanyika pale mtaani, na kama kuna kitu ninakiona niweze kutoa taarifa bila mimi kujulikana ili iweze kufika kwenye mahali panapowezekana.
Hebu tumuulize kamishna kama kuna huo utaratibu.
Hiyo moja. Naomba nimalize ya pili ambayo nitataka umwambie. Ninashukuru wameweka skana, amesema mipakani na kila kitu. Mimi ningeomba wazimoni tena huku makao makuu ufanyaji kazi wa hizo skana, kwa sababu kuna kitu kimeonekana.
Sawa.
Hata hii mambo ya magari barabarani haya yanayozidisha unani hii, utakuta gari linakuja linasimama kabla ya nini, inazimwa ile nini, linapitiliza bila kupima. Kwa hiyo na hiki ni kitu wakae wawe wana monitor. Tumewasha skana zetu zinafanya kazi, je, zimezimwa kwa muda gani na sababu ya kuzimwa ni nini? Kwa hiyo hiyo inaweza ikasaidia vile vile, maana yake sawa tunaweka vitu, lakini wanao operate ni binadamu. Atakwenda atazima, mzigo utapita, mambo pale pale, ngoma draw. Asante.
Asante sana. Kamishna, hakika unatufuatilia na umemsikiliza Dr. Ave Maria Semakafu. Kamishna, uko nasi bado? Naam, basi wakati Kamishna Jenerali, kamishna wa kupambana na kudhibiti dawa za kulevya, unatusikiliza na umemsikiliza Dr. Ave Maria Semakafu.
Nimemsikia vizuri sana.
Unachukua lipi na unatoa ufafanuzi kati ya lipi haya yaliyo?
Nimemsikia vizuri.
Naam.
Kuhusiana na kilo 3522 zilizokamatwa Kigamboni, ile ni heroin pamoja na methamphetamine. Kokeni zilizokamatwa ni gramu 692.336. Ni hilo tu nilitaka niliweke sawa. Lakini pia kuhusiana na hizo skana tulizoweka mipakani, hoja aliyoitoa kwamba zinaweza zikazimwa na dawa za kulevya zikapita, ni kweli.
Sawa.
Hili swala la vita dhidi ya dawa za kulevya linahitaji uzalendo mkubwa sana na uaminifu mkubwa kwa serikali. Kwa hiyo kwamba wale wanaowekwa kule mipakani pia nao ni binadamu, na hilo pia linaweza likafanyika na likatokea na dawa pia zikaendelea kupita pamoja na kuweka hizo skana. Tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunafuatilia Tunaweka watu kufuatilia kuhakikisha kwamba yoyote tutakayemkamata ndani ya nchi na amepita mipakani, wale wote ambao watakuwa pale mipakani, hatua kali zitachukuliwa kwamba hizo dawa zimepitaje wakati kulikuwa na skana inayoona mizigo yote iliyoko ndani ya gari lililopitishwa katika lile eneo. Kwa hiyo hilo nalo lenyewe tunalifuatilia na tutahakikisha kwamba wale wote ambao hawatakuwa wazalendo, hawatatumia kwa uaminifu hizo skana zitakazokuwa zinaendelea kuwekwa mipakani, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Lakini pia sasa hivi tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba pia maafisa wa mamlaka wanakuwa kwenye hiyo mipaka ili kuhakikisha kwamba wana monitor kila kitu kinachopita kwenye ile mipaka. Na sasa hivi kwenye viwanja vya ndege na bandarini tayari tumeshaweka maafisa wetu na wanahakikisha kwamba wanaangalia chochote kinachopita pale ili kuhakikisha kwamba hujuma haifanyiki, na yeyote atakayeleta dawa za kulevya kwa njia ya bandari, kwa njia ya viwanja vya ndege atachukuliwa hatua za kisheria na tutamkamata, kwa sababu tayari tumeweka watu makini kuhakikisha kwamba wanakagua ile mizigo kwa umakini kupitia midaki iliyofungwa kwenye viwanja vya ndege na kwenye baadhi ya mipaka.
Asante sana Kamishna, labda nibakie kwako kabla sijaenda kwa Kasusura ili tuweze kumalizia kipindi chetu. Kuna hili swala la kukamata. Kukamata ni jambo moja, lakini sasa jambo la pili ni kufikishwa katika vyombo vingine ili kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mahakama.
Hatusikii watu hao wakifikishwa labda mahakamani na kufungwa kutokana na hivyo vidhibiti ambavyo wamekutwa navyo, ili iwe funzo ama fundo kwa watu wengine ambao wanataka kuingia katika biashara hii.
Kwa kipindi hiki tu hali ya mahakama ni nzuri, na ukifanya operation alafu watu hatua hazichukuliwi, bado hiyo operation itakuwa haina tija. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tumetengeneza mnyororo mzuri kuanzia kukamata hadi kufika kwenye mahakama.
Ndiyo Kamishna.
Na hivi sasa hivi watu wanahukumiwa watu wote wanaofikishwa mahakamani wanahukumiwa kwa haki. Na mpaka sasa hivi watu wengi wamefungwa vifungo vya maisha waliokamatwa na bangi, mirungi pamoja na hizi dawa za kulevya za viwandani ikiwemo heroin, methamphetamine, cocaine na nyinginezo. Wamefikishwa mahakamani, kuna waliofungwa kifungo cha maisha, kuna waliofungwa miaka 30 na kuna waliofungwa chini ya miaka 30 kulingana na uzito wa dawa za kulevya walizokamatwa nazo. Na wengine pia wametaifishiwa mali zao, ikiwemo pia mfanyabiashara yule mkubwa wa Tanga aliyekamatwa na heroin ambaye amefungwa miaka 30, lakini mali zake za milioni 270 zimetaifishwa, zimekuwa mali za serikali. Lakini pia hawa wengine wote tuliowakamata akiwemo wa Kigamboni na wengine wote wakishatiwa hatiani, pia mali zao zitataifishwa. Na kuanzia sasa hivi tutaweka utaratibu pia wa kuhakikisha kwamba wale watu wakati wanafikishwa mahakamani, ili waandishi wa habari waweze kuona na kutangaza, ili kwa sababu watu hawaoni kile kinachofanyika mahakamani, na ndio maana wanaona kama taarifa mtu anatangaza lakini hawaoni mwendelezo wake. Lakini pia hukumu zinavyotoka sasa hivi tutakuwa tunazitoa pia kwenye vyombo vya habari kwa kutangaza majina yao, kutangaza hukumu waliopewa na vifungo walivyopewa wale wote ambao tunawafikisha mahakamani kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tutaweka huo mfumo ili Watanzania waweze kupata taarifa sahihi kuhusiana na tunaowakamata na mwendelezo wa kesi zinazoendelea mahakamani. Lakini pia wanapohukumiwa pia tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari ili waweze kuelewa na kuona kazi kubwa inayoendelea kufanywa, lakini kuona uaminifu wa gani wanavyotenda haki, jinsi gani wale watu wanavyofungwa, na kuona kwamba, kwa sababu watu wengi wanadhani labda mtu akishakamatwa basi kesi inaishia hewani. Sasa hivi mahakama iko vizuri sana. Majaji walioteuliwa kwa kipindi hiki wengi ni vijana na hukumu wanazitoa kwa haki, na sasa hivi ni wakali kweli kweli. Pia kwenye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hakuna mtu yeyote pia ana uwezo wa kufika hapa na kulobu afisa yoyote wa mamlaka hii na kufanya chochote anachoweza. Hilo alipo. Ofisi ya mkemia mkuu wa serikali imewezeshwa, imepewa maafisa waliochunguzwa na waaminifu wanaofanya kazi katika eneo lile. Dawa zote zinazopelekwa sasa hivi kwenye ofisi ya mkemia mkuu, kama ni dawa za kulevya, inasoma ni dawa za kulevya na majibu yanatoka sahihi. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwenye ofisi hizi, kwenye mnyororo mzima, kuanzia mkemia mkuu wa serikali, kuanzia mwendesha mashtaka wa serikali, sisi mamlaka, lakini pia mahakama, kuna watu waaminifu, watu wameteuliwa kwa uaminifu kabisa, wamechambuliwa wale ambao Wana uwezo kweli wa kutetea hili taifa, na kila kitu kinachofanyika kule kinafanyika kwa uzalendo. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara hana uwezo tena wa kununua mtu yeyote katika mnyororo mzima huu wa sheria wa haki jinai katika swala zima la dawa za kulevya. Kwa hiyo ndio maana nakuambia wafanyabiashara wa dawa za kulevya waache tu dawa za kulevya, kwa sababu sasa hivi kama nilivyosema watapumuliwa carbon dioxide badala ya oxygen.
Asante sana.
Tutahakikisha hawapumui, tutahakikisha hii biashara wataiacha kwa lazima.
Asante sana Kamishna Aretas James, nitarejea kwako kumalizia, muda umetupa mkono. Sasa tuzungumze na James Kasusura tuweze kujua kufahamu ama kupata ushauri wake kuhusiana na hatua hizi zinazochukuliwa na mbinu ambazo serikali imekuja nazo katika kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Labda hata kama na ushauri mwingine tuweze kumsikiliza, na kamishna yuko hapa ataupokea ushauri. Kamishna alikuwa kamishna wa jeshi la polisi na alikuwa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. James Kasusura, unatufuatilia nafikiri. Nini ushauri wako ama unasema nini kuhusiana na haya ambayo kamishna wa kupambana na madawa ya kulevya kayasema? Wewe unatoa ushauri gani ili kuhakikisha basi tunaondokana ama kupunguza kama sio kuondokana kabisa?
Kwa sifa hizi ambazo wanazo mpaka hapa, kazi ambayo wameifanya ni nzuri kabisa. Elimu ni namba moja, kwa sababu tukitoa elimu kwa vijana wetu, hasa hao walio mashuleni kwa sasa, primary, sekondari, hata vyuo, elimu kuhusiana na athari za madawa ya kulevya ni muhimu sana sana sana. Lakini pia kama hivi ambavyo tumeona wameanza kufanya kazi nzuri. Kama tunataka kumaliza hili tatizo, si kwenda kwa watumiaji hawa. Kama tunataka kung'oa mti, lazima tuanzie chini kwenye mizizi. Sasa tumeona wameanzia chini kabisa kwenye mizizi, ambayo ni dalili nzuri kabisa. Kwa hiyo kama tukiendelea hivi, mimi nadhani tatizo hili tunaweza tukalimaliza kwa kiwango kikubwa au tukalipunguza kwa kiwango kikubwa sana.
Asante sana, nikushukuru kwa muda wako James Kasusura, kwa maoni yako na mtazamo ambao umeutoa katika mjadala wetu. Nikuage kabisa.
Shukrani.
Asante sana. Nimpe nafasi tena Ave Maria Semakafu, alafu tutarejea kwa kamishna atupe neno la kuaga kipindi chetu ama la kufunga kipindi chetu.
Shukrani.
Yeah. Nashukuru sana.
Haya yote yaliyozungumzwa labda tuhitimishe na tufanye summary.
Yeah. Mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Na sasa hivi tunakaa tuangalie, sensa imetoka kupita mwaka juzi ikiongelea asilimia ya watoto na vijana kuwa ni kubwa. Kwa hiyo athari au hofu au uharibifu wa madawa ya kulevya ni mkubwa, tishio lake ni kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu kama litatuharibia hao watoto na vijana ambao ndio wengi hapa nchini, ni kwamba taifa la kesho hakuna. Kwa hiyo naomba kama inawezekana, nitoe wito kwa wananchi wenzangu, tujitahidi kuhakikisha mapambano yanaanza na sisi, hawa mamlaka waje watukute.
Taifa la Kenya. Asante sana Dr. Ave Maria Semakafu, na nimalize na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas James Lyimo katika kipindi chetu hiki. Kamishna, karibu, tunahitimisha, muda sio rafiki. Labda jamii na unawashauri nini jamii na wale ambao wanakusudia kuingia katika biashara hii?
Kwanza kabisa nitoe taarifa kwamba na kwa Watanzania lakini na mataifa ya nje kwamba Tanzania kwa sasa si lango la kupitisha tena dawa za kulevya. Pia sisi kazi zetu kubwa ni mbili. Kwanza kutoa elimu kwa jamii ili kuelewa aina ya dawa za kulevya na madhara yake ili wasijiingize kwenye matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Lakini pia kazi nyingine kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakamata wale wote ambao wanafanya biashara na kilimo cha dawa za kulevya. Na ndio maana umeona jana tumetangaza wazi, kwa sababu watu pia wakawa wanakosoa kwamba kwa nini tumetangaza tusiende tu kimya kimya ili tuwakamate. Sisi kazi yetu kubwa ni kutoa elimu ili watu waache. Na ndio maana tumetangaza jana kwamba tutaanza operation kwenye mikoa yote na miji. Lakini pia tukataja pia mikoa kwa majina ambayo pia tutahakikisha lazima tutafanya operation. Tukitaja mkoa wa Mara, Morogoro, Kilimanjaro, Tanga, pia na mikoa mingine yote.
Na lengo ni nini? Lengo ni wale ambao watatusikia waweze kuacha wenyewe dawa za kulevya, kwa sababu lengo letu ni kutoa elimu ili watu waache wenyewe. Sasa kwa kuwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wana kiburi na wanaamini kwamba wana uwezo wa kufanya chochote, wengine wataendelea kufanya hiyo biashara, wengine wataendelea kufanya hicho kilimo cha dawa za kulevya. Tuwahakikishie kwamba tutawakamata na tutawapata, pamoja na kwamba na kuweka wazi hizi operation zetu. Kutokana na weledi tutawakamata na tutahakikisha tunachukua hatua za kisheria. Lakini tuwaombe Watanzania wote waelewe kwamba dawa za kulevya zina athari kubwa sana katika uchumi wa nchi, katika ustawi wa jamii, lakini pia kwa afya ya wale ambao wanazitumia na wasiozitumia. Lakini pia ina athari kubwa sana kwa usalama wa nchi, kwa sababu usalama wa nchi ni kitu cha muhimu sana kuliko vyote. Bila usalama wa nchi huwezi kufanya chochote kile, huwezi kufanya maendeleo wala jambo lolote. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tutahakikisha kwamba dawa za kulevya tunafanya operations za kutosha na zinaisha nchini. Lakini tuwaombe sasa Watanzania watusaidie kutoa taarifa, kwa sababu wale wote wanaofanya biashara ya dawa za kulevya wapo, ni majirani zao, wanaishi nao.
Asante sana.
Kwa hiyo tutoe taarifa ili tuhakikishe Tanzania yetu inakuwa salama dhidi ya dawa za kulevya.
Asante sana Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini Aretas James Lyimo kwa taarifa hiyo na ufafanuzi huo. Hakika tumekuelewa na Watanzania wamekuelewa. Asante sana. Mada yetu ilikuwa ni namna gani ya vita hii ya kupambana na dawa za kulevya. Ni vita kubwa, inahitaji misuli mikubwa, lakini umemsikiliza kamishna akieleza mbinu hizo ambazo anachukua na hatua ambazo anakusudia kuzichukua ili kudhibiti usambazaji na uingizaji wa dawa za kulevya hapa nchini. Mimi ni Jamaly Hashim na washukuru wageni wangu wote ambao nilikuwa nimeshirikiana nao kwa takriban dakika 55 katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante sana na kila la heri.